Nini tena mpenzi?
Unaniuliza vipi? Ona nichekesha kweli. Unajua nakufuatilia? Sikiza nikwambie, mimi usinione sina akili. Yaani nakufuatilia. Mpenzi, saizi unaenda wapi?
Mimi naelekea kazini mpenzi. Unajua sikukwambia tu, lakini wakati nipo mageto pale nimepigiwa simu, au sio bwana, ghafla hapa kuna mchongo kama 50,000 hivi. Sasa nikakaa nikaskuti, nikaona mama mtu na cover ndio baadhi ya vitu, lakini inabidi na mimi nipambane ili pale panapopelea niongezee. Unajua hata kama una milioni 8 lakini ukiongeza 50,000 juma shilingi ngapi? Milioni 8 na 50,000. Kwa hiyo mimi najaribu kusaidia baadhi ya majukumu, kwa hapa naenda kupambana mpenzi wangu. Ushaona bwana? Kwa hiyo niache nikapambane, mimi narudi. Afu acha wivu bwana, uko peke yako, mimi nakupenda wewe tu. Ya hivyo hivyo tu. Kwanza ndio vitu vyangu. Nini mbona hangaika hangaika unakuwa na wengi bwana.
Hivi nyinyi wanaume mkoje? Eh? Nakulisha, nakuvisha, nakutoa gari yangu unatembelea wewe, mimi napanda daladala. Upendwe nini?
Kwani ni mangapi nilofanya kama sikutenda jema?
Au upendwe vipi? Eh? Huku unaenda kuhangaika na nini? Shida nini? Wakati unaenda kuoga umeenda na simu.
Nimedoda nguvu sina nihurumie.
Na ulikuwa unaongea na simu chooni. Ulikuwa unaongea na nani? Na sasa hivi unaotoka, mimi nilikuwa nakufuatilia. Huku unakoenda unaenda wapi? Alafu sasa hivi unaniongopea sijui mambo ya nini, mambo ya nini. Unaniona mimi sina akili eh?
Ya sasa hiyo simu ambayo umeisikia wewe hiyo ndio simu ya kazi. Mimi nimepigiwa mchongo, nikaona simu hata kama chooni nikapokea chapu tu. Vipi oh bwana kuna mchongo hapa wa 50,000 njoo ibuka. Unaona bwana? Wewe shida yako nini mpenzi? Mbona unakuwa kama una yaani uniamini, kwa nini niamini? Mimi nakupenda wewe mama mtu.
Kwa hiyo huku ulikuwa unafuata 50,000 tu.
50,000 so
Ulikuwa unafuata 50,000 tu. Sasa nakwambia hivi, twende nyumbani ukachukue hiyo 50. Tena na zaidi ya 50, twende nyumbani ukachukue. Ina maana wewe 50,000 ungeniambia mimi ningekosa kukupa? Una shida gani wewe? Twende nyumbani ukachukue 50,000. Nakwambia geuza twende nyumbani.
Amo.